Hizi ndizo ishara kuu zinazoonyesha kwamba mishipa yako ya uume ina shida. Ukiona hivyo ujue kwamba wewe mwanaume mishipa yako ya uume ina shida, inatakiwa ufanye maamuzi sahihi kuweza kutibia changamoto hii. Ehe, jambo la kwanza, umbile lako haliwezi kusimama mpaka lisisimuliwe. Na hii ni hali ambayo inajitokeza mara kwa mara wakati unashiriki tendo la ndoa. Mpaka usisimuliwe ndipo maumbile yako yaweze kusimama. Lakini pia umbile lako haliwezi kusimama kwa muda mrefu, yani linasimama tu kwa muda mfupi kisha linalegea. Ehe, ukiona hivyo ujue kwamba wewe una shida katika mfumo wako wa wewe mwanaume. Lakini pia ukiona umbile lako linasimama kwa muda mfupi kisha linarudi ndani kama la mtoto mdogo, ufahamu ya kwamba mishipa yako ina shida. Ehe, na ndio maana unakutana na hiyo hali mara kwa mara. Lakini pia ukiona umbile lako haliwezi kumridhisha mwenza wako, yani huwezi kufika kileleni mara kwa mara, ujue kwamba wewe una shida, inabidi ufanye matibabu kuweza kurudisha uwezo wako. Ni hali ambayo unakuta kila siku ukiamka asubuhi ukuti umbile lako likiwa limesimama nyakati za asubuhi. Ukiona hivyo ujue kwamba mishipa yako ina shida, hivyo inabidi ufanye matibabu ili uweze kurudisha uwezo wako. Lakini pia umbile lako linasimama, lakini unajikuta likisimama linakuwa laini kama ndizi. Ukiona hivyo ujue kwamba mishipa yako ina shida. Ehe, kama ni mwanaume ambaye umekuwa ukipitia hali hii, unajua kabisa the way situation hivyo inavyokukuta ukiwa unashiriki tendo la ndoa. Sasa usiendelee kukaa kimya, usiendelee kuona aibu. Mwanaume, chukua hatua mapema ili uweze kurudisha uwezo wako. Wanaume wengi wanapokutana na changamoto hii wanajua ni hali ya kawaida, wanakuja kushituka baadaye wakati tayari wamepata mashambulizi makubwa, ndipo wanaamua kufanya matibabu. Unapoona dalili za mapema, chukua hatua mapema uweze kutibia changamoto hii. Changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume, wanaume wengi wamekuwa wakiteseka kimya kimya, wanaona aibu. Sasa hii si jambo la kulificha. Unapogundua tu dalili za mapema zinazoanza kuonyesha kwamba wewe mwanaume una shida, chukua hatua mapema. Ehe, leo niko hapa kwa ajili ya kukuongoza kwa matibabu sahihi na salama kabisa ambayo haina kemiko yoyote, utaweza kurudisha uwezo wako. Mwanaume, kitu cha kuzingatia, epuka kutumia booster kwa sababu booster ndio inayokuua kimya kimya bila wewe mwenyewe kujua. Kwa hiyo achana na booster kabisa. Unaweza ukanipigia ili niweze kukuongoza kwa matibabu sahihi. Nitakusimamia mpaka utakapopata matokeo, ndipo utaweza kujiamini tena. Lakini otherwise, endelea kuteseka kimya kimya na hii changamoto, lakini mwisho wa siku unashangaa uume hausimami kabisa. Sasa usisubiri hali hii ifikie huko.